Sasa kuna vitu ambavyo vinafungua mbingu kupitia maombi. Anasema kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23, anasema na mbingu yako imekuwa ni shaba, mbingu yako imekuwa ni shaba, na nchi yako imekuwa ni kame. Mbingu inapokuwa shaba, mbingu inapofungwa, nchi yako inakuwa ni kame. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 12 anasema na mbingu zitafunguka na Bwana atakumwagia mvua na hazina, ili uweze kuwa na uzao. Mbingu inabidi ifanye nini? Ifunguke. Kitu cha kwanza ambacho kinafungua mbingu juu ya maisha yako ni maombi yanayoelekezwa katika upanuzi wa ufalme wa Mungu. Maombi yanayoelekezwa katika upanuzi wa ufalme wa Mungu. Anasema muombapo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni mtu yeyote yule ambaye ni mzambi asiende motoni. Motoni haijaandaliwa kwa mwanadamu, motoni imeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi. Mungu hataki mtu yeyote yule aende kuzimu.